Fununu kwamba tumepokea ruzuku, jibu lake ni kwamba hapana, hatujapokea ruzuku yoyote, hatujaomba ruzuku. Katibu mkuu wetu aliandikiwa barua na msajili wa vyama vya siasa aende kwenye kikao wakajadili masuala ya ruzuku. Katibu mkuu akamwambia mimi siji kuzungumza habari ya ruzuku, akamwambia situmi mwakilishi kuja kuzungumza habari ya ruzuku. Vyama vingine nasikia vimepokea, sisi hatujapokea kwa sababu tumesema hatutaki ruzuku kwa sababu hatutambui yatokanayo na uchaguzi mkuu. Sasa kama wanasema tumepokea, waonyeshe ni mahali gani tumesaini kwamba tumepokea ruzuku. Manake zile ni fedha za umma, waonyeshe ni wapi tumezipokea. Ni wapi tumezipokea. Pesa za umma hazigawiwi kama anavyogawa hela barabarani Magufuli. Hela za umma zinapelekwa kwa utaratibu, mnapelekewa chama, mnasaini nyaraka kwamba mmepokea. Sasa waonyeshe nyaraka gani tumepokea. Hatujapokea, hatutapokea. Swali kwamba tutaendeshaje harakati za kisiasa bila pesa. Pesa za ruzuku kwa vyama vya siasa ni chanzo kimojawapo tu cha fedha za vyama vya siasa. Ni chanzo kimoja tu. Kuna vyama ambavyo havijawahi kupokea ruzuku hata siku moja. Sisi tuna wanachama zaidi ya milioni 6,700,000 nchi nzima. Milioni 6,700,000. Hao wanachama wetu wao ndio watakaoendesha chama. Hao ndio watakaochangia chama chao kiende. Tuache kusimangwa na pesa za umma